ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال الله تعالى: قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukirudi katika kuendeleza kisa cha baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, leo tunakutana na Iblis al-la'in ikiwa anasomewa hukumu yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa amesomewa mashtaka, leo ni judgment yake kwamba afanywe nini na Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na kiburi na ujeuri na dharau alizoonyesha. Kabla ya kuja katika aya ya leo tutakayoanzia nayo, tusahihishe kitu kidogo katika yale tuliyozungumza. Tulizungumza kauli ya Imam Muhammad Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin aliposema inna almu'mina yara dhanbahu kaljabal alazim, mu'min huwa analiona dhambi ni kama jabali kubwa, yaqa'u fawqa ra'si, linamwangukia kichwani. Wa inna almunafiqa yara dhanbahu kadhubabin waqa ala anfihi faataru, na munafiq huliona dhambi ni sawa na inzi aliyetua kwenye pua yake kamuondoa. Katika kuteleza ulimi tulisema wa inna almunafiqa yara dhanbahu katayr, lakini ilikuwa sawa kadhubab. Tulimalizia darsa iliyopita kumuhusu Sayyidina Yahya bin Zakaria alayhi salam alipokutana na Iblisi akamuuliza, je, kuna lolote aweza kumpoteza nalo? Akasema ndiyo. Iblisi akamwambia, antakula kathiran wa tashba'a kathira, ikiwa utakula sana na utakunwa sana, yani kila ukishiba mimi rahisi kukupoteza. Hapa Yahya bin Zakaria, lengo la kueleza hii habari ni kwamba hakumdharau na kumpuuza kwamba ni Iblis. Alipoona ni maneno ya kweli, maneno ya haki, Yahya alipokea ile nasaha, hakuipuza ile nasaha kwa kuwa yeye ni nabii, mtoto wa nabii. Akamwambia, wallahi la ashba'u ba'da al-yawm, nasaha yako nimeichukua na nitaifanyia kazi, na mimi sitashiba tena baada ya siku hii ya leo. Tulipokuwa tunazungumza kwamba haki lazima uikubali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Iblis, fahbit minha, katika surati Al-A'raf aya 13, qala fahbit minha. Neno fahbit, alhubutu lahu ma'nayan. Ahlul ilm wanasema habata ni mtu ameteremka katika lugha, na hubut ina maana mbili, hubutun makani wa hubutun ma'nawi. Kuna kuteremka kawaida, mtu amepanda mahali fulani akashuka, na kuna kuteremka kimaana maanawi. Mathalan, mfano Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Hud anasema qila ya Nuhu ihbit bisalamin minna, Nabii Nuhu aliambiwa ihbit, teremka au shuka, bisalamin minna, ukiwa salama, amani inayotoka kwetu. Nabii Nuhu alikuwa juu ya jahazi, alipanda jahazi na watu wake. Alipofika pale alipotakiwa, ametia nanga, Allah alimwambia sasa ihbit minha, Ihbit bisalamin minna, yani teremka kwenye hiyo jahazi, shuka. Sasa hii ni hubut makani. Hubut maanawi ni kama mfano tuseme habatat makanatuhu, mtu fulani alikuwa na cheo, tukasema kwamba cheo chake kimemponyoka, yani ameshuka ile daraja, kile cheo alikuwa nacho, sasa ameteremshwa ngazi. Hii ni hubut maanawi. Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia maana gani katika hizi mbili? Fahabit minha, anamwambia Iblis ihbit min zumrati almalaika, wewe ulikuwa ni kiumbe mkubwa sana, daraja yako iko juu, kwa sababu ulichukuliwa kwamba wewe min dhimni almalaika, ni miongoni mwa hawa malaika, viumbe watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukajiona hivyo, ukajitambua hivyo, ukajiweka daraja ya juu sana. Sasa kuanzia sasa shuka kwenye cheo hicho, yani wewe si malaika wala hufanani na hawa wala si miongoni mwao. Lan taisha ma'ahum walan takuna ma'ahum, lan takuna min bainihim walan taisha min bainihim. Kuanzia sasa huwezi fuatana nao na hutaishi na wao tena. Qala fahabit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Allah anamwambia haiwezekani kiumbe niliyekuumba mimi na uko pamoja na viumbe wangu watukufu waonyeshe utiifu na wewe ufanye kiburi katikati yao. Fakhruj innaka min as-saghirin, kwa hivyo toka, wewe ni mnyonge, kuanzia sasa ni mtu wa chini kabisa, huna maana yote. Katika surati Al-Hijri Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia fakhruj minha fa innaka rajim, toka katika kundi la malaika hawa, au toka katika mbingu zangu, uwe mbali kabisa. Fa innaka rajim, hakika wewe ni kiumbe mwovu, umelaaniwa, mimi nimekulaani. Wa inna alayka la'nata ila yaumiddin, na wewe una laana yangu, nimekulani maisha. Katika surati Sad Allah anasema wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, wewe una laana yangu mpaka mwisho wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ni namna gani alivyokasirika na kumlani Iblis. Na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inafanya kazi pale pale. Allah anapomlani kiumbe wake amelaaniwa pale pale na mpaka umri wake kuendelea, kwa sababu mimi na wewe tunapomlani mtu huwa tuangojea majibu. Ukimlani mtoto au yoyote aliyekukosea, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupokea ile laana na baadaye uone yale matokeo. Lakini Allah anapomlani kiumbe hangojei majibu, biende alimlani. Kwa hivyo Iblis amekuwa mal'un kuanzia pale pale, wa inna alayka la'nati ila yaumiddin. Baadhi ya kauli za ulama katika vitabu vyao kama kitab Al-Jawab Al-Kafi ametaja maneno mwanachuoni huyu, ingawaje hayanasibishwi katika hadith, ni baadhi ya maneno al-athar ambayo yamezungumzwa, wengine wanayakataa usahihi wake. Allah anasema idha raditu baraktu wa inna libarakati laysa laha muntaha, mimi ninapofurahi basi humbariki mja wangu, humpa baraka zangu, na baraka zangu hazina kikomo. Wa idha ghadibtu la'antu wa la'nati tablughu as-sabi'a min alwalad, na ninapokasirika basi humlani yule aliyenikasirisha, na laana yangu hufika mbali, hutembea mpaka kizazi cha saba.
Wa la'nati tablughu as-sabi'a min alwalad. Al baadhi maneno ya ulama, ingawa wengine wameyapinga usahihi wake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hukumu aliyoitoa kwa Iblis, amemfukuza katika mbingu zake na hataruhusika tena kukanyaga huko, na Mwenyezi Mungu amemlani. Hii ndio hukumu aliyoipata Iblis kwa makosa aliyoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza Iblis katika mahakama baada kuhukumiwa aliyoyazungumza, pengine kutaka ile hukumu iwe kidogo ina afueni, lakini Iblis alizungumza maneno ya ajabu, sema qala andhirni ila yaumi yub'athun, rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, Mola wangu naomba mimi nipe umri mrefu niishi, amhilni au akhirni, yani mimi usitoe roho yangu mapema, dharni hayyan ila yaum alqiyama, kiwezekana ya Rab mimi niache niishi mpaka kiyama. Siku watu wanafufuka, basi hiyo ndio mwisho wa umri wangu. Qala innaka minal mundharin, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia hilo halina mjadala, wewe utaachwa uishi sana, utakufa baada ya viumbe wengi watakuwa wamekufa, lakini sio vile unavyotaka wewe. Ila yaumi alwaqti alma'lum, ule muda tulioupanga sisi, muda maalum wa kifo chako utakufa, sio ufe siku ya kiyama. Yani kauli ya Iblis, arada alkhabithu an la yamut, alikuwa anakwepa kifo, watu wakifufuka yeye ndio siku ile, ndio siku yake ya mwisho. Allah sema la ila yaumi alwaqti alma'lum, muda maalum. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkubalia aliloomba Iblis. Angalia Iblisi mambo yake ya ajabu sana, anaomba aishi muda mrefu. Pengine ingelikuwa anaomba ule muda kama anavyosema Sayyid Shahid Qutbi katika tafsiri yake fi Dhilal al-Quran, anasema talaba an-nadhrata ila yawm al-ba'th, aliomba apewe muda mrefu, umri mrefu mpaka siku ya kufufuka watu. Pengine liyandama ala khati'atihi fi hadrati al-Khaliq al-azim, alikuwa na lengo atajuta, atubu yale madhambi yake kwa Allah, yani ajute kwamba alimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wayarji'a wa yukaffira an ithmihi aljasim, arudi afute lile kosa baada ya kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumbe nafasi anayoiomba Iblis tofauti, liyantaqima min Adam wa dhurriyyatihi, yeye anaomba apewe umri mrefu alipize kisasi kwa Adam, sio kuleta tauba, wala hana majuto na yale madhambi aliyofanya, na hata kulaaniwa na Mwenyezi Mungu halikumshtua Iblis. Hasira zake amezielekeza kwa Adam, alipize kisasi kwa Adam na kizazi cha Adam, amalizane nao. Iblis amefungamanisha laana ya Mwenyezi Mungu ni sababu ya Adam, lam yarbitha biisyanihi lillah, hakufungamanisha na lile dhambi alilolifanya. Yani anasukuma kosa kwa Adam, ndiye aliyeleta kisrani kulaaniwa, sio kwamba yeye alikataa kumsujudia Adam. Hapa kuna swali, ayastajibu Allahu liiblis? Vipi Mwenyezi Mungu alikubali dua ya Iblis, kiumbe aliyemlani, kiumbe mwovu? Aliomba na Mwenyezi Mungu akampa, andhirni ila yaumi yub'athun innaka minal mundharin. Vipi maombi ya Iblisi yalikubaliwa tena haraka? Mwenyezi Mungu anajibu dua ya Iblis. Ulama wanasema laysat hadhihi ijabatan, haya si majibu ya dua yake. Mwenyezi Mungu hakujibu dua ya Iblis.
Bali jawabu la Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia sawaan qulta am lam taqul faqad sabaqa fi ilmi al-azali annaka satakunu min al-munzarin ila yawm al-waqt al-ma'lum. Wewe sawa ulikuwa uombe hivyo au usiombe hilo, mimi zamani nilikuwa nishapanga umri wako utakuwa mrefu. Kwa hivyo unazungumza jambo ambalo mimi nishalipitisha. Wama sabaqa fi ilmi la yughayyaru wala yubaddal, na ambalo mimi nishalipitisha halibadiliki. Yani usione kwamba Mwenyezi Mungu alikubali dua ya Iblis, si dua, alisema neno ambalo tayari lilikuwa lishapitishwa. Mwenyezi Mungu anaambia tangu zamani, min almundharin. Iblis baada ya kukubaliwa kwamba ataishi umri mrefu, alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, araaitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamah la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Katika surati Al-Isra aya 63 Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza mazungumzo aliyozungumza Iblis baada ya kutolewa hukumu yake. Amefukuzwa katika mbingu, amefukuzwa kuishi na malaika tena, amelaaniwa na ametaka aachwe umri mrefu, amekubaliwa. Sasa ameeleza yale yake alionayo. Alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, araaitaka hadha alladhi karramta alayhi, anamwambia unaona huyo kiumbe ambaye umemfanya bora mbele yako kuliko mimi, la in akhartani, na kuhakikishia kama kweli ulivyosema utanithibitishia, unipe umri mrefu niishi katika ulimwengu, la ahtanikanna dhurriyatahu, mimi nitakiangamiza kizazi chake huyu, nitawapoteza. La uzayyinanna lahum fil ard wala ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza kizazi cha huyu Adam na nitapambana na wao, nihakikishe watakao kukubali wewe ni wachache sana, utabaki na kundi dogo, lakini na mimi nitamaliza hasira zangu juu ya hawa. Ni maana nitaenda motoni na wao, na kama ulivyonilani na hawa hawatapata radhi yako vile vile. Haya ni maneno anayazungumza Iblis, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, la astawliyanna alaihim wa ahtawihim, mimi hawa nitawatawala akili zao, fikra zao, nitawakusanya. Wa amliku zimamahum, na nitakuwa mimi nimewatia kamba. Usarrifu amrahum, na wapeleka navyotaka, hawa hawatanishinda. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu Iblis akamwambia, qala idhhab, akamwambia sawa, idhhab, nenda, fahawil muhawalatak, fanya bidii ulionayo, fanya unavyoweza, pambana na hawa watoto wa Adam. Idhhab ma'dhunan fi ighwaihim, wewe nenda na umepewa ruhusa kufanya hilo, una uwezo wa kuwapoteza, nenda. Ma'dhunan fi ighwaihim. Lakini Allah kamwambia wahum muzawaduna bilaqli wal irada, mimi hawa nimewaumba, nimewapa akili na nimewapa maamuzi ambayo wako nayo. Yattabi'uk au yu'ridu ank, khiyari ni yao, ikiwa wataamua kukufuata au wakukatae. Kila mmoja ana akili yake na kila mmoja ana uamuzi wake. Kwa hivyo wao wataamua, imma yu'ridu nidaa arrahman ila nidaa ash-shaytan, waamue wao kukubali kuitikia mwito wa Allah ama kuitikia mwito wa shaitan. Lakini Allah anamwambia faman tabi'aka minhum, man ata'aka minhum, yule atakaye kusikiza wewe aache maagizo yangu, Fa inna jahannama jazaaukum, basi na mimi nakuthibitishia kwamba Jahannam ndiyo malipo yenu. Anta watabi'uk, wewe na wale wafuasi wako, mahali nitawaweka ni Jahannam, jazaa almawfura, na hayo yatakuwa malipo kamili, malipo yani sawa sawa na yale mtakayoyafanya ulimwenguni. Kwa hivyo wewe nenda, utakayempoteza fahuwa ala shakilatik, atakuwa ni shetani mwenzako. Lakini inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu watakaonikubali, watakaokimbilia kwangu hutawaweza, hao watakuwa chini ya ulinzi wangu na himaya yangu. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, na mimi nakupa nguvu ambazo utaifanya kazi yako rahisi. Wastafziz man istata'ta minhum bisautik, waite na sauti yako. Yani ukitaka kuwapata wale ambao wataka kuwapoteza, tumia sauti yako, waite na sauti yako nyororo. Sauti yako itakuwa maridadi sana kwao, anayesikia anatoka alipo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia hawa wakijificha, wewe una uwezo wa kuwaita. Ukinguruma tu ile sauti yako wakisikia, kila mmoja anatoka anakuja. Ulama hapa wamezungumza sauti ya Iblis, wanasema almuradu huwa alghina, sauti ya Iblisi ni nyimbo. Iblis sauti yake ni nyimbo. Watu wakishasikia nyimbo na ngoma zile, kila mmoja anatafuta sauti na kutoka. Ambaye yuko nyumbani atatoka mbio. Wastafziz minhu bisautik, kwa sauti ya Iblisi ni nyimbo, na ndio Uislamu umeharamisha nyimbo. Muislamu hafai kusikiza nyimbo, haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote anayesikiza nyimbo siku ya Kiyama atamiminiwa rojo la shaba katika sikio lake. Na maneno ya ulama wanasema iyyakum walghina, tahadharini sana kusikiza nyimbo. Fa innahu yulbitu an-nifaqa kama yulbitu al-ma'u al-baqla, nyimbo huwa zinaotesha unafiki kama vile maji huotesha nyasi au mboga zile. Mmea ukipata maji unakuwa, si ndivyo? Na unaposikiza nyimbo ule moyo unaingia nifaq. Kwa hivyo ni haramu, hii ni sauti ya Iblis. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wa ajlib bikhailika wa rajlik, na pambana na wanadamu na jeshi lako, arrukbana walmushat, jeshi ambalo watakuwa wako juu ya vipando na watakaotembea kwa mguu. Yani Allah anamwambia wewe una jeshi, una watu wako, bas jannid junudak, jarrid lahum aljuyusha mastata'at, watumie vikosi vyako na jeshi lako unavyoweza, watakaokuwa juu ya kipando, watakaotembea kwa mguu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'dhamu arshin ala wajhi al-ard arsh Iblis, kiti cha ufalme ambacho ni kikubwa, arshi kubwa katika ardhi. Kuna arshi ambayo iko mbinguni ambayo ni arshu Rahman. Arshi iliyo katika ardhi ni arshi kubwa, ni arshi ya Iblis. Kila mfalme ana kiti chake. Iblisi kiti chake ndio kikubwa kuliko wafalme wote katika ardhi, na kiti chake kiko katika bahari. Iblisi kila siku anakusanya jeshi lake, anawatuma, anawatawanya katika ardhi, anawaambia nendeni mfanye kazi mnaotakiwa kuifanya, nataka muwapoteze wanadamu, mfanye kazi nzuri, na atakayekuja mimi nitampa cheo. Basi wanakwenda, huyu anakwenda anakuja, anasema mimi nimepambana na mtu fulani mpaka amekunwa tembo. Mwingine anasema nimepambana fulani amezini, nimepambana na fulani amefanya kadha. Mwingine anasema nimepambana na fulani mpaka ameachana na mkewe. Iblisi anamwambia anta ant, anamwambia wewe umefanya kazi kubwa, kazi ya maana. Anamleta karibu, anamvisha taji, anampa cheo, anampa pete. Mwingine afanye bidii apate cheo. Sheitan ana jeshi lake, wa ajlib alayhim bikhailik wa rajlik.
Washarikum fil amwali wal aulad, nashirikiana na wao katika biashara zao, mali yao na watoto wao. Allah anampa nafasi, anampa nguvu. Wewe una uwezo wa kuingia katika biashara zao, katika mali zao. Yani lengo ni kwamba Iblis atakuja akushawishi ufanye biashara ya haramu, ufanye wizi katika kutafuta riziki yako. Na Iblisi atashirikiana na wanadamu, atawapoteza wanadamu, watoto wao watakaowazaa wawe nje ya ndoa, aulad zina, wawe ni watoto wanazaliwa nje ya ndoa. Alafu Iblis ataingia kila sehemu kushiriki maisha ya mwanadamu. Iblisi anatufuata kila jambo tunalolifanya, mambo yetu yote. Mtume anaeleza hadithi ya Jabir, mtu anapotoka alikotoka, amefika nyumbani, amefungua mlango, ameingia, dhakara Allah, amemtaja Mwenyezi Mungu, ameingia na dua, bismillah walajna wa bismillah kharajna. Basi akiingia na dua, alafu baadaye amepika chakula chake, wakati anakula anasema bismillah wa ala barakatillah. Shetani anawaambia watu wake, la mabita lakum, hii nyumba haitufai, hamna ruhusa kuingia, mwenyewe ameifunga hii nyumba. Ile dua umemzuia Iblis. Na unakotoka shetani anafuatana na wewe, ukiingia anaingia na wewe. Ukisema dua umeleta dhikri, anabaki. Chakula unapokiandaa unataka kula, umeleta dhikri, shetani hawezi kula, ni haramu kwake, sababu kimetajwa Mwenyezi Mungu kile chakula. Lakini anapoingia mtu alete dua, chakula anakula hana bismillah, shetani anamwambia watu wake, njoni, adrakna almabita wal asha, tumepata mahali pa kulala na chakula. Kwa hivyo analala na wewe nyumba hiyo, anakula na wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, idha ata ahadukum ahlahu falyaqul bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Ni kwamba shetani ana uwezo mpaka wa kushirikiana tendo la ndoa na mkeo. Mtume anasema mmoja wenu ikiwa anakwenda katika shughuli zake kitandani pale, asisahau kumtaja Mwenyezi Mungu, alete dua bismillah Allahumma jannibna shaitan, tuokoe na shaitan, wa jannibi shaitana ma razaqtana, utuepushe na shaitani kile utakachoturuzuku. Ikiwa kutapatikana riziki ya mtoto, shaitani asiwe na nafasi. Ni maana washarikum fil amwal wal aulad. Kwa hivyo ni maana shaitani ana nafasi ya kuweka mbegu yake. Hatari kiasi gani! Uwezo Mwenyezi Mungu amempa, washarikum fil amwal wa'iduhum, na una nafasi ya kuwapa ahadi zako, wape matumaini na ahadi nyingi. Wama ya'iduhum shaitanu illa ghurur, lakini ahadi za shaitani urongo. Shaitani hukaa akampa ahadi mwanadamu, anamwambia bwana, wewe fanya hivi na hivi, ungekwenda ungefanya biashara fulani bwana, mara moja unainuka, angalia fulani, hii ni biashara ina soko zuri sana kuliko biashara unafanya. Anampeleka kwenye maasi. Shetani anamshawishi mwanadamu kwamba asitoe alichonacho katika khairi. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shetani hukuahidi ukitoa utakuwa maskini, utafukarika, na ni ahadi ya urongo tu. Mwenyezi Mungu anasema nini? Kila unapotoa Mwenyezi Mungu anakupa zaidi. Kamathali habatin albatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Kwa hivyo haya ni maneno aliyozungumza shetani kujiandaa vita na Adam na kizazi chake. Insha Allah darasa itakokuja bado tuko na Adam alayhi salatu wassalam. Ni nini kilichoendelea baada ya kumalizika vita hivi vya shetani na Adam kukataa kusujudu na kuhukumiwa laana na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.